Mtoto mmoja hivi. Unataka kusikia? Utulie sasa. Kulikuwa na mtoto mmoja. Tamani wote tupate utulivu. Yes. Kulikuwa na mtoto nani? Leo hatukai, tuna nguvu sisi bwana, hatukai, hatukai. Simama. Wewe umechoka, umekuwa mzee. Eh? Acha kufinya bwana. Wewe unafinyeje tena hapa hapa rafiki yangu? Mnaanza kunishawishi niulize, baba yako nani kule? Ili tunakaa tunaelewa kumbe baba kule nyumbani. Sio kwamba haelekezi, anaelekeza. Sasa kizazi hiki tunakijua. Maishaanza kusema sikiliza, usimfinye mwenzako. Kulikuwa na mtoto mmoja ambaye alipaswa kusafiri. Halo, wangapi tumewahi kusafiri? Wangapi tunapenda kusafiri? Wangapi mwaka jana hawakusafiri kabisa? Mwaka jana hukusafiri? Tupo wazazi, tupo, tunatamani kufanya nini? Kusafiri. Tunaposafiri tunajifunza na sisi, sawa sawa wazazi, eh? Wakati wa likizo basi nenda hata kule kwenu Majita ukasalimie. Wewe miaka 7 huko hapa hapa mjini, hadi kwenu umefanya nini? Nenda kasalimie huko nako. Kwa hiyo tunapenda kusafiri. Sasa yule mtoto mama yake akamwandaa kwa ajili ya nini? Ya safari. Siku ya safari ikawadia, mama akamsindikiza mwanaye akiwa na begi lake, mama amembebea. Wakafika stendi ya mabasi, mtoto akapanda, mama akafanya nini? Mama akampungia mkono akamwambia, mwanangu, bye, safari. Ndipo basi likafanya nini? Likaondoka. Hii ilikuwa katika nchi za wenzetu huko, nchi ambazo wameendelea. Basi kijana akaondoka, mtoto akaangazangaza, akaona mazingira ya nje mazuri, akasema natamani na mimi nishuke niangalie huko nje kukoje. Kumbuka mama yake alimwambia, mwanangu, usiteremke ndani ya gari mpaka uwe umefanya nini? Umefika. Kijana yule akasahau maelekezo ya mama yake, kama ambavyo wengi ambao tuko hapa tunasahau maelekezo ambayo tunafanya nini? Tunapewa. Wazazi wanatufundisha kila siku, walimu kanisani wanafundisha, hata kule shuleni wanafundisha, lakini sisi wakorofi. Halo, hebu tumwambie Yesu atusaidie tuwe tunakumbuka na kuwa nini? Watii. Maana Yesu anasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hiyo ndiyo nini? Haki. Hiyo ndio inayompendeza Mungu, watoto ambao wanaotii nani? Wazazi wao. Basi yule mtoto akashuka, dereva akaenda na kitabu chake, wakakabidhiana, akamwambia gari langu lina abiria kadhaa. Wakamaliza. Dereva mpya akaingia ndani ya nini? Ya basi. Anapoingia ndani ya basi, hey, ndipo yule mtoto naye anashtuka, anakimbia, anakuja, anataka kuingia. Dereva anamwambia, hey, unaenda wapi? Subiri. Anamuuliza, wewe ni nani? Anamwambia, mimi ni msafiri, nilikuwa ndani ya nini? Ndani ya basi. Akamwambia, naomba tiketi yako. Kijana akaingia mfukoni, akatafuta tiketi, hakuiona. Dereva akamwambia, mimi ni dereva mpya, sikufahamu. Akamwambia, angalia hata kwenye siti ile iko wazi, kuna begi langu pale. Akamwambia, no, nionyeshe tiketi, ndio utaratibu. Basi akamwambia kijana, piga hatua mbili nyuma. Kijana akapiga hatua mbili nyuma, alafu dereva akabonyeza ki, mlango ukafanya nini? Ukajifunga. Ndipo basi likaanza kuondoka. Jana yule akakumbuka maneno mengine ambayo mama yake alimwambia. Mama alimwambia, mwanangu, ukiwa na shida muombe nani? Watoto hawatuelewi. Anamwambia ukiwa na shida muombe nani? Muombe Mungu. Akamwomba Mungu kwa ombi la kimya kabisa, Mungu, naomba unipatie tiketi yangu niendelee na safari. Baada ya kumaliza ombi lake fupi, akaingiza mkono mfukoni, akakutana na karatasi inayokwaruza kwaruza hivi. Anapoitoa kutazama ni tiketi yake. Akaanza kuikimbia lile basi, na uzuri basi lilikuwa linatoka pale kwenda kituo cha kunywa mafuta.
Akafika pale, dereva akamwambia, nimekwambia huna tiketi uingia. Akamwambia, nimeipata tiketi yangu. Akamwambia lete hapa. Dereva akaichukua, akaangalia tarehe ya safari ni yenyewe, namba ya kiti cha gari ni yenyewe. Akamwambia ingia. Akaingia, safari ikafanya nini? Kuna rafiki yangu namwona hapa anatabasamu, anafurahia. Sikia mtoto, sikia. Unapopitia jambo lolote gumu, muombe nani? Muombe nani? Maana Mungu anasikia maombi ya wakubwa. Ya wakubwa. Mungu anasikia maombi ya watoto. Ukimwona baba yako na mama pale nyumbani wanatukanana, mama anamjibu vibaya, usikimbie kwenda kuambia majirani. Nenda chumbani mwako, piga magoti, mwambie Mungu, msaidie baba na mama wasipigane. Halo. Naona watoto wananitazama hapa kwa sababu hayo maneno wanayasikia wapi? Wazazi tunaopigana tusiwape msongo watoto. Halo. Kwa hiyo Mungu anasikia kuomba kwetu. Unapotoka asubuhi unakwenda shule, muombe Mungu akulinde njiani, muombe Mungu akupatie akili darasani, muombe Mungu akupatie maarifa. Yeye ni mwaminifu. Haleluya. Haleluya. Sio hivyo tu, tuliombee kanisa. Tuliombee nini? Kanisa. Mwambie Mungu, Mungu ninaomba mwaka huu kanisa la kwetu tusaidie, tufanye uinjilisti, watu wengi waje wapi? Kanisani. Ni wangapi wanasema Yesu nisaidie niwe mwana maombi? Yesu nisaidie niwe mwana maombi, nisiamke pasipo kuomba, nisilale pasipo kuomba, nisile pasipo kukushukuru. Oh, Mungu na atubariki. Hebu kila mmoja tulie tupate kuomba. Baba yetu na Mungu wetu, tunatamani kuwa waombaji. Tusaidie Bwana, tupatie imani, tupatie kukusadiki wewe, tusaidie tukupende wewe Mungu ambaye ni muumbaji wetu. Na kila tunapokuita sisi watoto, sikia maombi yetu. Wako watoto wengine ambao wanapitia changamoto ngumu, wengine wana misongo. Yehova, ninakusihi kwamba ukaseme na wao, ukatatue matatizo yao na changamoto zao. Hata wale ambao hawana amani, Bwana wapatie amani. Wasaidie wanapokuwa shule, wawezeshe, wafanye vizuri kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Kuna watoto wengine ni mashujaa wa imani, wapo ambao wanatangaziwa kwenda kanisani Jumamosi, lakini wanasema ya kwamba no, mimi siwezi kwenda, ninakwenda katika ibada. Yesu wasaidie watoto wa namna hiyo, wawe na imani iliyothabiti maisha yao yote. Wabariki wazazi wao, watendee kwa wema na fadhili, katika jina la Yesu, amen. Bwana atubariki. Turudi katika maeneo yetu ya kukaa.